Ni matumaini yangu mzima afya mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Pamoja nami studioni ni Elizabeth Edward, mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi. Yeye atakujuza japo kwa dondoo kuhusiana na yale yaliyojiri katika magazeti yote matatu. Elizabeth, karibu sana studio. Tukianzia na gazeti la Mwananchi, hebu mjuze msomaji mmemwandalia nini kwa leo?
Asante Alex. Kama kawaida ilivyoada, leo tuna magazeti matatu ambayo yanachapishwa na kampuni ya MCL. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari ziko nyingi zilizofanyiwa utafiti wa kina, na tunayo habari kuhusu Dr. Slaa. Huyu tangu amechaguliwa kuwa balozi tunaona amekuwa kimya kidogo, lakini Mwananchi tumefanya naye mahojiano, ameongea mambo mengi na vile vile ametoa ushauri kwa wapinzani. Amezungumza nini? Ushauri gani huu? Tunao kwenye gazeti letu la Mwananchi. Tunao vile vile habari kuhusiana na, unajua leo ni siku ya mama, siku ya kimataifa ya mama. Kwa hiyo tumezungumza na watu mbalimbali wakawaelezea jinsi wanavyoweza kuwazungumzia mama zao, na wengi watu maarufu, na wameelezea, tunao hiyo kwenye gazeti letu la Mwananchi. Tumefanya analysis kidogo, au unaweza kusema uchambuzi kwenye bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Maji, jinsi ambavyo zimezua mjadala wiki yote iliyopita. Kwa kuna mjadala, bajeti zao zinawasilishwa, kwa kuna mijadala mbalimbali ambayo ilizuka kutokana na hizo bajeti za wizara hizo. Vile vile kesho IGP amesema kwamba IGP na polisi kwa ujumla kwamba msako utaanza kwa wale ambao wameficha mafuta. Unajua kwamba kulikuwa wiki iliyopita sakata la mafuta liliibuka, waziri mkuu akatoa maagizo, na sasa hivi kwamba wataanza kupita kwenye magodown, kwenye maviwanda kwa wale wafanyabiashara ambao wameficha mafuta ili waje kuyauza kwa bei kubwa.
Na vipi kuhusiana na gazeti la Thecitizen, kunani huko?
Tukija kwenye upande wa gazeti la Thecitizen, gazeti ambalo linaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, habari nako ni nyingi, habari nyingi zilizofanywa utafiti, zilizoandikwa na waandishi mahiri. Huku kuna habari kuhusiana na shirikisho la wamiliki wale wa viwanda, wenye viwanda. Wamekuja na maombi yao kwa wabunge kwamba wabunge waingilie kati. Kuna tozo ambayo wanatozwa kwa kuingiza sukari ya viwandani, lakini inatozwa ili baadaye warudishiwe zile fedha. Lakini sasa kwa muda mrefu hazijarudishwa, na wamejaribu kupaza sauti zao hazisikiki, ila wameomba wabunge waingilie kati kuhusu sakata hilo. Tunayo vile vile habari kuhusiana na daktari mmoja ambaye ameandika kitabu kuhusu wale watoto watatu walionusurika katika ajali ya Lake Vincent. Ameelezea mambo mengi, matibabu yao ilivyokuwa mpaka sasa hivi wale watoto wako salama, wanaendelea na masomo yao. Ndani ya kitabu hicho kuna maelezo kuhusu hao watoto, na kwenye Mwananchi daktari huyu amefafanua hicho kitabu kiko vipi, kinahusu nini, kitapatikana vipi. Vile vile kuna habari kuhusiana na eneo moja kule Boko ambalo wananchi walilivamia, wakalivamia wakaweka makazi yao. Sasa ni habari njema imekuja kwamba waziri wa ardhi amekwenda kule na wameamua kurasimisha lile eneo, wamerasimisha. Wananchi tu wamesisitizwa kwamba walipe kodi ili lile eneo liwe kwao la kwao rasmi.
Naam, tuhitimishe kipindi cha MCL Magazetini kwa kuangazia yaliyojiri katika gazeti la Mwanaspoti. Elizabeth, tuambie huko dimbani kunani?
Tukija kwenye upande wa michezo, mambo vile vile mambo ni mazuri. Tumeona kwamba jana Simba, bingwa mtarajiwa, tunaweza kumuita hivyo, bingwa mtarajiwa, alishuka uwanjani kucheza na Singida United. Kuna tunaweza kusema kama mechi ya heshima hivi, na kuna mambo mengi mengi yalitokea katika ile mechi. Sasa matokeo, kilichojiri, hayo mambo mengi, kuna tukio moja la heshima lilifanyika kule. Tunayo kwenye gazeti la Mwanaspoti, tumekuainishia kwa kina. Katika gazeti lako la Mwanaspoti pia leo tumekuainishia sababu ambazo zimefanya Yanga ikose ubingwa kwa msimu huu. Ni sababu zipi? Ili kuwaje? Kuna wapi walikosea, wapi walipatia mpaka ikapelekea kwamba Yanga wamekosa ubingwa na wameachwa mbali na watani wao wa jadi. Vile vile tunaona kwamba harakati za usajili zimeanza, yani kama dirisha la usajili hivi umeanza. Tunaona Azam wameanza, Simba nao, kwa hiyo tunaona usajili unaelekea kufunguliwa rasmi. Kwenye upande wa kimataifa leo ligi kuu ya England inamalizika, timu mbalimbali zinashuka uwanjani na mchuano mkali unaonekana kati ya Chelsea, Liverpool na Spurs.
Na mchuano huo unakuja kutokana na kwamba timu zote hizi zinawania kubaki kwenye nne bora.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.